Kocha mkuu wa Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera amemjumuisha kiraka wake Mapinduzi Balama kwenye msafara wa timu hiyo utakaoifuata Zesco Zambia. Yanga inatarajiwa kuvaana na Zesco Jumamosi hii kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa huko Ndola, Zambia. Awali ilielezwa kuwa kiraka huyo aliyemudu kucheza nafasi ya kiungo na beki wa pembeni namba 2 hata kuwepo katika msafara utakaoelekea Zambia leo Jumanne saa 2 kamili za usiku kutokana na maumivu ya paja aliyoyapata kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Zesco uwanja wa Taifa. Hakumaliza mchezo huo, alitolewa kipindi cha pili akaingia Ali Ali. Sasa mashabiki wa Yanga wanatakiwa wapate matumaini, kwani kiungo huyo atakuwepo katika mchezo huo wa pili wa raundi ya kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika, ambao Yanga wanatakiwa wapate bao ili wasonge mbele baada ya sare ya 1-1 jijini Dar es Salaam. Mratibu wa Yanga Hafiz Saleh alisema kuwa Mapinduzi anaendelea vizuri baada ya kumaliza matibabu yake ya wiki 2 akiuguza maumivu ya paja. Saleh alisema kuwa kiraka huyo wiki hii anatarajiwa kuanza mazoezi magumu pamoja na timu hiyo itakapofika Zambia itakwenda kuweka kambi ya maandalizi ya mchezo huo. Aliongeza kuwa kiungo huyo alipewa wiki 2 za matibabu na mapumziko kwa hofu ya kutojitonesha ili mchezo ujao dhidi ya Zesco awepo uwanjani tayari kwa pambano hilo. Balama ni kati ya wachezaji watakaokuwepo kwenye msafara wa timu yetu itakayoifuata Zesco kucheza mchezo wa marudiano. Hiyo ni baada ya kumaliza matibabu na mapumziko ya wiki 2 ambayo alipewa na daktari ambayo rasmi yalimalizika Ijumaa iliyopita. Hivyo wiki hii ataanza mazoezi ya pamoja na wenzake kujiandaa na mchezo dhidi ya Zesco. Mchezo huo ni muhimu kwetu kupata ushindi, hivyo kocha amepanga kumtumia Balama baada ya Boxer kuwa nje ya uwanja kutokana na majeraha, alisema Saleh. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu uwe wa kwanza kupata kila stori ambayo tunakuwekea.